Mgangana wako sahibu, mganguzi twawaambia, mwajipa cheo wa tabibu kwenye tiba asilia. Twaja kwenu na maswahibu, sisi yano tusumbua, tutapata mema majibu yetu tutafanikiwa. Zote za kwetu changamoto, kama zilivyo zabakia, kumbe lengo ni kipato kwetu sisi kujipatia. Mganga, mganga, mganga na mganguzi, mganga, mganga.
Mama, mimi ni mtoto kike na baba nifahamishe. Ndivyo. Mama, hebu nieleze ni upi baba aliyenizaa? Namuomba nirudishe mama ulingana baba, na mawazo hayaishi moyoni. Ulipofanya siwe malaya,
Toka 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 toka. Wewe ndio mwangu sitaki. Ondoka hasa. Huku usije kuja tena hasa humu.
Sasa bawa nifukuza kwa nini?
Nakufukuza kitatange mwanangu kwa sababu unashindwa kunitii kwa memba bayo. Hakuna lolote ninalokuambia wewe hutaki. Nikikwambia fanya ibada hutaki, unisaidie kazi hutaki. La kazi wewe nkula.
Sasa ba, kwani hivyo mtu kufanya ibada mpaka aage jamani?
Si lazima uage. Lakini ingekuwa umo mitaani watu wakikuona. Lakini watu wote walalamika kwamba mwanao hataki ibada hata moja, isipokuwa la kazi ni wizi na mauzi. Kama sasa hivi ni ya dhuhuri. Wenda ni kulala habari huna. Hiyo swala swali wakati gani?
Sasa ba, mie najua ni hiki kiwango changu chakula ndo kinachokutisha weye. Ndiyo sababu yote ikawa wanishingizia kila balaa mie.
Kitatange. Hizo jeuri hizo ndio mimi nazozidisha hasira. Unaona? Kwa sababu sisi tulipozaliwa, tulipofika makamo tu, tulikuwa tukawasaidia wazazi wetu. Leo hapo lipo kushakuwa makamo ya kuona wanao. Leo bado hati baba akulishe. Mimi sichachoka, siwezi ondoka.
Sasa ba, mie wanifukuza nde wapi?
Wewe nenda popote pale ukanitafute babayo ambaye atakufanyia hayo unayotaka wewe. Hapa kwangu ondoke.
Haya, mie najua leo wewe kushakusudia takupisha saa hizi, lakini jua mie tarudi. Bado hujanifukuza. Hujanifukuza hasa.
We, hapa wewe hurudi tena. Labda hii nyumba yako unajenga wewe. Lakini kama nyumba hii ni yangu, hapa hurudi tena wewe. Mimi nasema na za kidume cha mbegu cha kunifaa, kumbe na za papai.
Tena usinite papai. Tena usinite papai.
Wewe nenda, nenda huko.
Shaka jamani.
siku uliondoka niliacha nalia na majonzi, umekwenda kuishi mbali nami Jajina mama, sipati usingizi nikikumbuka tulivyoishi mimi nawe Jojina. Tulia, tulia, usinibokeshe.
Kala. Mbwa nyeusi. Ondoka Jojina. Nani ajia masikitiko? Jojina, Jojina. Potelea mbali. Nani? Hapo ni watoto.
La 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 la. Ehe. La haula. Kachara. Kachara. Yahe ndio wafanya nini hivi? Ndio aibu gani hii? Yahe wewe walewa mpaka takutembea huwezi, waanguka. Ah! Mkankojo nakwambia kachajikojolea wote. Twende vetu. Ah! Ehe. Oha. Enuka mutende vetu. Ah! Kanlegea kama mwari wa Kizaramu. Kachara, emwenuka twende kwako. Yahe gari kuna ilaza pabaya hii. Watakuja itoa beringi watu, halafu hasara ije iwe kwako. Enuka munka kusitiri kwako. Na watu siku hizi yahe watembea na mabero wabebea walevi. Tasijui ndako wafanya nini huko. Sitojaona asubuhi tu. Kachara mtende zetu yahe.
Nani we?
Mie saa hizi tani kukufahamisha hunijui. Kumsikia? Enuka kwanza twende kwako. Enuka twende zetu. Kuna ilaza pabaya gari. Watakuja itoa mipira wa. Mama msambwija uwe mtwende zetu ya hejikaze upabaya hapa. Nikikuacha hapa. Na mimi nitasubuhi hapa. Enuka twende vetu jamaa yangu. Twende vetu. Jikaze kaze jamaa yangu. Jikaze twende kwetu, si pazuri pale nkichochoroni pale. Jikaze jikaze jamaa yangu. Ushafika, hebu jikaze. Mshakuwa mtihani. Ka. Sasa jamaa yangu. Kachara. Ehe, Kachara. Shafika hapa.
Wapi?
Hapa si kwako. Jamaa yangu hujui kiendacho wala kirudicho. Jamaa yangu ulevi huo, ulevi si jambo zuri. Mwisho wa ulevi ya ni aibu. Utakuja kumbwa ni aibu wewe.
Utakuja shindwa kukaa hata na watu. Muulize Shante Taifu kule ifanywa nini wapi kule sijingiza ulole. Ah, nenda vangu bwana. Maana naona tanki kufahamisha kitu kwa saizi hutanifahamu.
We njoo.
Hani.
We alikwambia unilete hapa nyumbani nani? Aliyekwambia we unilete hapa nani? Kwani mimi nyumbani pangu sipajui?
Sikiliza, usitake nitukana. Maana mlevi hana shukurani.
We mimi si mlevi. Mlevi mbabuyo.
Mesha kuchukua huko, nisha kufisa kwako, wataka nitukana.
Nishakutukana. Mimi sijawahi kuaibika hata siku. Mimi ni nywaji. Si mlevi. Mlevi?
Mie ninachokwambia, ulevi huo hala hala yatakuja kukuta mambo haya. Mienda vangu.
Nalokopo chukua. Chukua. Mapambano, mapambano, mapambano.
He, baba kashanifukuza. Na kwa kweli kanifukuza hasa. Hivi kwenda kwenda mie najikaza tu. Lakini kanifukuza. Kamaanisha hasa. Na kansema njitegemee. Sijitanianzie wapi? Lakini nishapata wazo. Nishapata wazo. Lakini jambo hili ni lazima niwe na mwenzangu. Siwezi kulifanya peke yangu. Sasa nipate mwenzangu yupi? Au nende hatafute njanja mjini? Aha, nishapata jibu. Japo lile vilanitosha. Lanitosha lile. Ehe. Ah, jamaa yangu, wewe kazi hiyo ni ulevi, ulevi na wewe. Sikuoni kujishughulisha na jambo lolote lile. Tanki kuona wewe waombaomba tu, mara nge ya shilingi 200, mara nge ya shilingi 500, mara nge ya shilingi 1000, na hata ukizipata hizo pesa uendavo zile weya, basi hiyo ndio kazi hiyo wewe. Ah.
Na wala kitatange hutakiniona nikijishughulisha. Maana huo wakati nilio nikijishughulisha mambo yekuwa haendi sawa. Kila nilifanyalo likuwa halendi. Kila mfanyalo silo. Sasa nikaona bora nileke kwenye hii pombe. Sasa hii pombe nywayo nanywa, lakini kwa kupoteza poteza mawazo tu, kwa sababu yashanifika hapa.
Sasa inabidi wewe walewa kwa sababu ya kupoteza mawazo. Sasa inabidi wewe walewa kwa sababu ya kupoteza mawazo.
Ehe.
Haya, hivi sasa wewe hujalewa hapa. Ulevi ushatoka, ayo mawazo hunayo? Mie ninachokiona wewe wajizidishia matatizo tu. Maana hata ukilewa, ukileuka, matatizo ya pale pale, mawazo ya hapo hapo. Ah.
Sasa kitatange wewe wataka mfanye nini? Mkifanye kipi mie? Na mie nishakwambia ndugu yangu we, maisha yangu mie ni magumu. Tena ni magumu sana. Sasa mie naona hawa ndugu zangu tu wananikalia vibaya. Hawa wananirogawa. Maana twaka hivi tunkaliana kwa finge. Roho za kichawi. Wanicheka?
Urogwe weye kwa kipi jamaa yangu? Weye hujarogwa, weye kunjiroga mwinyiwo. Sasa nisikiliza jamaa yangu, mie nina mchongo.
Una mchongo?
Na mchongo he. Tena mchongo kabambe. Na mchongo huu tukiufanya, nakwambia tutapata pesa he. Chungu nzima, bila ya kujikakamua, bila ya kutumia nguvu nyingi jamaa yangu.
Sawa, lakini ni mchongo gani huo?
Mimi nataka tujifanye waganga.
Tugange?
Ehe. Wewe uwe mganga, mie niwe mganguzi. Maana yake hapo ni mganga na mganguzi. Halafu jamaa yangu, si zile nyimbozo nazokusikia ukizimba, ukilewa, si ikiwa hujalewa wazijua zile?
Aka. Kitatange hapa nyimbo ndio pao.
Nimbia kidigi yeu.
Wakati wa nyimbo bado, ngoja tupate hao wateja kwanza.
Sikiliza jamaa yangu, hapo kwenye interview hapa. Imba kidigi niamini.
Hivyo
Ehe.
basi, hekima tukimatuka kwetu hatu watu tuwazuka, tunagoma letu la kinyika, wenye hupiga tukaruka tukatwagingingi na nsuka, henchukule nsiche kunuka, mkongwe we henkongwe.
Kumpita.
Walitoa na jicho hivi
Jamaa yangu kumpita.
hivyo eh?
Ehe.
Haya, sasa basi tusipoteze muda. Wewe ukiondoka hapa, nenda ukafanze matangazo yabandikwe umo viambazani kwenye miti, watu wapate jua kama kuna waganga, kwa sababu biashara itangazwayo ndio iuzikayo mapema. Pale wasema twatibu majini, masubiani, twasafisha nyota, twarudisha watu walioachana, mambo ya mapenzi haya, halafu na heshima ya ndoa. Na hasa hii heshima ya ndoa hii. Basi mambo yashakuwa. Na mimi nikiondoka hapa, nenda zangu tafuta vifaa tiba, mpate kipande cha ngozi ya ng'ombe, mpate mkia wa ng'ombe, cheu, vitambaa tambaa vile, wafahamu sana. Basi
Pele impata mkohozi sasa. Maana naona wajiongoza mwenyewe sasa. Maana tukifanya hivyo hapa kwenye uganga huu, watu wengi hapa wapaamini hapa. Ukiwaambia tu pana mganga afanya tiba, unaona mambo ya ndoa ndoa haya, chungu nzima.
aili lishakuwa.
Eh?
We nenda.
Nenda fanya hivyo mie.
Haya,
Hakuna tena la kuchelewesha hapa jamaa yangu.
awe nenda. Na kitatangi kwa michongo.
Mganga, mganga, mganga na mganguzi.